Dalili za shinikizo la juu la damu. Shinikizo la juu la damu au hypertension ni hali inayotokea wakati nguvu ya damu inayopigwa kwenye kuta za mishipa ya damu inakuwa kubwa kupita kiasi. Hali hii inaweza kuwa hatari kwa afya, kwani inaweza kuongeza hatari ya magonjwa ya moyo. Ugonjwa wa presha ya juu hypertension unapotokea, ina maana ya kwamba shinikizo la damu linapokuwa juu kuliko kiwango cha kawaida. Presha ya juu inaweza kuwa hatari kwa afya, lakini kupitia lishe bora inawezekana kusaidia kudhibiti au kupunguza shinikizo la damu. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na dalili za ugonjwa wa presha ya juu. Moja, maumivu ya kichwa. Hii ni moja ya dalili za kawaida hasa kwenye sehemu za nyuma ya kichwa. Mbili, kizunguzungu. Unapojisikia mzunguko au kutokuwa na uhakika wa kusimama vizuri. Tatu, kupumua kwa shida, haswa wakati wa kufanya kazi za mwili au mazoezi. Nne, kutokuwa na nguvu. Hii inaweza kuwa dalili ya kushindwa kwa moyo. Tano, macho kutokuona vizuri. Kuona mistari au vivuli kwenye macho inaweza kutokea wakati wa shinikizo la damu kuwa la juu kwa muda mrefu. Sita, kichefuchefu au kutapika. Dalili nyingine za madhara ya shinikizo la damu. Namna ya kutatua kwa kutumia lishe. Punguza matumizi ya chumvi. Chumvi ina athari kubwa kwa shinikizo la damu. Jaribu kutumia chumvi kidogo na epuka vyakula vyenye chumvi nyingi kama chakula cha mtaani, vyakula vilivyopikwa mapema na snacks. Ongeza matumizi ya matunda na mboga. Matunda kama ndizi, machungwa na mboga za majani kama spinach, brokoli na kabichi ni bora kwa afya ya moyo. Hizi husaidia kupunguza shinikizo la damu. Kula vyakula vya asili vya potasiamu. Punguza ulaji wa wanga na sukari. Hakikisha unapunguza ulaji wa vyakula vya processed, sukari na wanga wa ziada ambao unaweza kuathiri homoni za mwili. Dalili za shinikizo la juu la damu ni hatari kwa afya yako na unaweza ukazuia madhara yake mara tu baada ya kutumia mchanganyiko huu tulionao ambao utaleta mabadiliko makubwa katika mwili wako na kukuepusha na presha ya juu na madhara yake na vitu kama kiharusi. Kupata ushauri na mpangilio wa chakula na mchanganyiko maalum wa virutubisho vinavyosaidia kuondoa dalili za presha na kuupa nguvu mwili na mfumo mzima wa damu katika mwili. Bonyeza link chini.